Namna mashindano ya michezo ya polisi jamii mkoani Mwanza kwa mwaka 2015 yamehitimishwa kwa wanamichezo kuaswa kuthamini na kuamini michezo ni nyenzo muhimu katika kujenga upendo, kudumisha amani na mahusiano katika jamii. Mkuu wa wilaya ya Ilemela Manju Msambya amesema hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo baada ya kumalizika kwa fainali ya mchezo wa soka katika mashindano ya polisi jamii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Wilson Elisha ameandaa taarifa kamili.
Hizi ni baadhi ya burudani zilizopamba kilele cha mashindano ya polisi jamii katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mashindano hayo yaliyoanza kwa maandamano yanayoashiria kudumisha amani na upendo miongoni mwa jamii na kupokelewa na mkuu wa wilaya Ilemela Manju Msambya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo. Mashindano hayo yalianza kwa wakimbiza baskeli wa kike na wa kiume walioonyesha umahiri wao kwa kuzunguka uwanja wa CCM Kirumba mara 12 na washindi wa kupatikana, huku baskeli za kawaida zikiongoza mashindano hayo. Akiongea baada ya kukagua timu ya polisi Nyamagana na timu ya polisi Magu zilizoingia fainali katika mashindano ya polisi jamii, mkuu wa wilaya Ilemela Manju Msambya amesema kuwa lengo la mashindano hayo ni kuongeza ushirikiano wa jamii na jeshi la polisi katika kauli mbiu ya utii wa sheria bila shuruti.
Tunacheza tukiwa wamoja, tunafurahi tukiwa wamoja, na tukiwa na msiba tunakuwa wamoja vile. Kwa hiyo mimi naomba kamanda wa polisi wa mkoa, mambo haya yaendelee kila siku hii, ule umoja wetu uzidi kujisoma.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ametumia fursa hiyo kutoa tamko la kikao cha mkoa cha kuwataka wananchi wote kila Jumamosi kushiriki kufanya usafi. Aidha, mkuu huyo wa wilaya ametumia fursa hiyo kutoa tamko la kikao cha mkoa cha kuwataka wananchi wote kila Jumamosi kushiriki kufanya
Mwanza itakuwa ni kila Jumamosi. Maana lazima tutengeneze tabia ya kuwa wasafi na tutengeneze tabia ya kuambiwa kuwa wasafi.
Akitoa taarifa ya mashindano hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo amesema kuwa mashindano hayo yameleta mafanikio kwa vijana walioshiriki.
Wachezaji wazuri watakaoweza kutoa mchango wao katika timu hizo na wao kujipatia ajira kupitia michezo.
Mashindano hayo yaliyoanza mwezi wa 8 mwaka huu yakiwa na lengo la kujenga mshikamano katika uchaguzi mkuu ambao umefanyika Oktoba 25 pamoja na kuwaweka vijana katika kuthamini michezo badala ya kujiingiza katika vitendo vya uhalifu. Baadhi ya michezo ambayo imeshindaniwa ni pamoja na mbio za baskeli kwa wanaume na wanawake, soka, na mshindi wa mashindano hayo ni timu ya polisi Nyamagana ambayo imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 ya timu ya polisi Magu na kujinyakulia kitita cha shilingi 500,000 na mshindi wa pili shilingi 300,000. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.